Hebu zungumza kidogo. Kuna kitu naona kama umejaribu kumweleza Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa nini unafikiri unashindwa kuperform kwenye playback mara nyingi? Ngoja, kuna maswali mengi.
Kwanza hilo swali zuri. Swali zuri. Kwanza kwa sababu mziki ni hisia, ni feeling. Kwa hiyo feeling ni vizuri kama unaweza ukabarikiwa ukaitoa pale pale. Umeelewa? Lakini ile feeling ambayo iko recorded kidogo ina haieleweki. Yani feeling ambayo iko recorded huwezi kuitoa. Yani pale ina maana anafanya kitu ambacho tayari kimerekodiwa. Na wimbo labda ni dunia njia, wimbo wa hisia. Kwa hiyo pale kwanza inakuwa haina hisia. Sasa limetokea swala la kiutaalam zaidi. Sio kwenye live huwa kutokei mambo hayo. Hata kwenye live inaweza ikatikana booster imeungua, lakini sasa hapa imetokea kila kitu ni kizima. Unapiga wimbo lakini wimbo umesound sauti ya nyingine, yani ambayo mimi sijaimba, umeona. Nimetoa mfano kwa bahati mbaya nitaja Marijan Rajabu, no, ni yangu haikuwa ni yangu. Yes, live music ni live, ni mziki mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya ni kusupport mziki. Kwa hiyo kama vile nilivyosema kwamba wajaribu kusupport mziki wa live, kwa maana matatizo unaweza kana mwanamuziki ameimbishwa na DJ, na pia mnaweza mkamwona mwanamuziki anajua kuimba kumbe kabustiwa na DJ. Sasa lazima mziki uwe reality, yani maana mziki tu uwe live. Kama vile wacheza mpira, ukiwa kuna mechi ya Simba na Yanga wanaenda kucheza kule, si walicheza juzi kwenye ligi ile wakachukua kombe.
Ah, wewe unajifanya ngoja wewe, ngoja kwanza, ngoja.
Subiri. Ngoja, natoa mfano, ngoja kwanza, ngoja nimalizie.
Hapo sitaki kukupeleka huko.
Walicheza juzi wakachukua kombe. Wameenda tena kucheza wapi? Kigoma. Sasa kwenye mziki, yani unajua ni sawa sana vipi? Ile mechi iliyochezwa pale tunairekodi. Alafu ikifika Kigoma tunawekea kwenye TV, watu wanacheza, watu wanashangilia. Umeshaelewa? Yaani huyo ndio mfano. Lakini angalia kwenye mpira, watu wamecheza huku na huku wameenda tena wamecheza. So live music haiko hivyo. Yaani kitu ulichokirekodi studio mwaka 88 au mwaka 2000 ndio kile kile tunaenda ukakiimbe mwaka 2001. So that one mimi kwa akili yangu naona haiwezekani. Hata kama kitu ambacho nimekirekodi leo, nadhani nikiimba kesho live naweza nikakiimba tofauti kidogo. Yeah.
Umekuwepo generation ya tangu kina T-Pain wanafanya vizuri ambao walikuja kubadilisha kabisa namna ya uimbaji wa R&B.
Sure.
Lakini naona unalalamika namna ya kuimba playback. Lakini kina T-Pain waishine na baadhi ya wasanii wa Kitanzania wakakopi wakatokea kwenye style hizo.
Kushaini kwa mtu, kila mtu na malengo yake. Unajua kuna mtu mwingine anawaza kushaini, mwingine anawaza kufanya vizuri. So hayo pia ni malengo ya kila mtu. Mimi malengo ya kushaini bila kufanya vizuri sina. Mimi napenda ni shine nafanya vizuri. Sasa mimi tu niambie, kwa mfano mimi hapa sasa hivi uniambie mimi mchezaji bora wa mpira na sijui kucheza. So unalipa mtihani baba, hata kama unalipa hela nyingi.
Unaonekana kama msanii mwenye misimamo fulani ambayo umekuwa ukitofautiana na watu wengi sana. Kwa nini?
Hapana, sio msimamo. It's just to be yourself. Yaani mimi ni yule yule Bushoke, kwa hiyo sijaribu kucomplicate. Yeah, yani si complicate mambo. Ndio hivyo tu.
Mwambie apunguze.